Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sogeza juu, sogeza mdomoni mic.
Kwa ridhaa yako naomba niulize maswali mawili. Swali langu la kwanza nilikuwa nataka kujua, mashekhe na maalimu mnatufundisha kuwa katika Qur'ani na hadithi, kuwa mashekhe na maulama mnatufundisha katika Qur'ani na hadithi kuwa siku ya Kiyama ndio siku ya hukumu. Sasa swali langu nilikuwa nataka kujua kwa nini kaburini tunaadhibiwa? Hili la kwanza. Swali la pili nilikuwa nataka kufahamu, kuna hadithi mashehe mnatuambia kuwa mtu aliyekufa akiombewa dua na watoto wake fadhila zile zinamwendea na huenda akanyanyuliwa daraja. Sasa ikiwa yule mzazi alifanya kosa ambalo kubwa katika makosa makubwa na hajataka msamaha Mwenyezi Mungu, hajamuomba msamaha Mwenyezi Mungu katika uhai wake, je, watoto wake au wale wanaostahili kumuombea wakamuombea, anaweza akabadilishiwa kutokana labda alikuwa mshirikina au alikuwa mchawi? Je, inaweza akapata msamaha ikiwa yeye mwenyewe hajaomba msamaha? Asante.
Asante.
Swali zuri sana. Kiyama kinaanzia wapi? Sikiliza vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man mata qama qiyamatu, anayekufa akifa tu ndio kashakuwa kiyama. Mtume akasema hivyo, anayekufa, hadithi iliyosoma, man mata qama qiyamatu. Kwa hivyo maulizo na hisabu inaanza kaburini. Sisi tumezoea au tunavyosikia mpaka hiyo mtasimamishwa, mwanzo ni huko naendelezo na kwenda mpaka huko tena kusoma kitabu nini, lakini anayekufa ndio kiama chake tayari. Na ndio maana sallallahu alaihi wasallam akasema baada ya kushakuzika pale siku ya Badri, alisemaje? Kuambia wale makuraishi pale waliozikwa pale, wale ambao hawakuamini Uislamu, mimi Mungu anipa ushindi, je, nyie vipi mlikuwa mnaabudu masanamu? Masahaba wakamwambia wanazungumza na mizoga ya Rasulullah. Sikia, akamwambia bali mmoja akinyanyua unyayo wake kiatu chake hawa wanasikia. Shahidi wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anasema istaghfiru li akhikum fa innahu alana yusal, mtakeeni msamaha ndugu yenu hapa sasa hivi anaulizwa. Pale pale Mtume anasema hatujarudi hata majumbani. Kwa hivyo ushahidi ni kwamba kiyama shekhe kiko karibu zaidi kuliko kwenda Buguruni. Hapa kiyama kiko karibu zaidi kuliko rangi tatu. Kwa maana unajua maana gani? Ukifumba macho ushafika kiyama, lakini inataka kwenda rangi tatu, ngoje daladala ufanye. Kwa hivyo ndugu zanguni, hisabu inaanza kaburini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alipopitia katika makaburi, akasema innahuma la yu'adhabani, hawa watu wawili, kaburi hili na kaburi hili, wanaadhibiwa hawa. Ama huyu mmoja alikuwa kazi yake fitna, huyu mwingine alikuwa hajisafishi na mikojo. Umeona wakati ule kaburini pale. Kwa hivyo ushahidi kwamba mambo yanaanza pale. Akasema sallallahu alaihi wasallam, mimi ninakata hili tawi naliweka katika kaburi hili na kaburi, Mwenyezi Mungu aweze kuwapunguzia adhabu zao. Kwa hivyo toka pale tukija sehemu ya pili ya swali lako, kweli naam, yoyote ambaye kufa akiombewa dua, dua inamfika, pamoja kwamba ikhtilafu zipo, hatumkufurishi mtu, hatumsemi, lakini naam, naona au waladun salih yad'u lahu, mtoto mwema kamwombea dua mzee wake. Kama haifiki, Mtume akalisema mtoto mwema kamwombea dua mzee wake, sio mzee wake, mtu yoyote alomwombea dua. Ushahidi mwingine kwamba mtu katika kabla, hadithi katika Baihaqi na Musnad bin Hanbal na nyingine, kaburini ataonyeshwa nyumba nzuri mtu Muislamu atasema jumba hili la nani? La vioo kubwa.
Ataambiwa hili lako wewe, nimelipataje? Leo mwanao duniani kwa kuombea dua. Hadithi ziko katika Musnad na maimamu watatu wote nakubali. Jengine aliposema yule mzee, Mungu atunusuru, kafanya madhambi makubwa kabisa, basi dawa yake baba yako mtolee sadaka, sadaka, mjengee msikiti. Huwezi chimba kisima, huwezi haya, leta mifuko ya simenti msikitini, huwezi madrasa, peleka mabati. Kiasi ya uwezo wako mtolee sadaka mzee wako. Anatolewa ile sehemu, anapelekwa sehemu nzuri. Na kisomo kikisomwa hapa sasa hivi, tukikusudia kumsomea mtu hapa, Mwenyezi Mungu anamrudishia roho yake. Mimi nasema hivi, na pia wallahi wabillahi watallahi, na hapa msikitini nilipo leo siku ya Ijumaa, mwezi mtukufu, na tumefunga Ashura, wallahi zinawafika wema anompelekea ikiwa thawabu kumwombea au kumtolea sadaka. Anaambiwa leo wewe Chamazi Mbande, msikiti kadhaa umeombewa dua, haya nyie vijana mwamisheni hapo, mpelekeni sehemu fulani nzuri, kwa sababu kule kuna wakurugenzi wako, makatibu wako. Mtu anataka kujua hii katika wasomi, asome kitabu cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, asome kila atakikuta hizi habari. Kwa hivyo hili ni endelezo kwa wazee wetu, tusingojee siku ya Idi. Wabillahi tawfiq.
Maalim Kaisi TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.